Wajaluo, tumesema na tumekubali, mko sawa. Tulieni sasa, wacheni kutuhangaisha sana bana. Wacheni kufanya watu wa Central, wanaume wa Central tunakaa ni kama watu ambao hajielewi walikuja kufanya nini kwa hii dunia. Tunaomba kwa heshima, like chopa sita, hata kama ni show off, chopa sita zinafanya nini kwa harusi moja jamani? Chopa sita, like mlolongo ya Prados ambazo niliona huko, hata yani huwezi hata ona mwisho bwana. Wacheni hiyo iishi. Tumekubali ya kwamba mko sawa. Unajua hata wale watu wale Wakikuyu ambao tunangoja watupeleke hapo juu at least watu kama Samido unaona vile ametuhangaisha huko, hata ametuacha huku. Mbote naye ndio huyo, hata huwezi elewa. Modern Morage at least ambayo wale ambao tunataka watufunze hizi vitu, alileta mtu wake kwa limelight siku moja na akapotea hivyo. Jaluo, tunaomba, hatuna nguvu, hatuna uwezo. Tumekubali mko sawa. Wacheni hata sisi bana tupendwe kwa amani. Mnajua mnafanya boma zetu za Central bana hazikaliki.
Ile haikuwa wedding, ile ilikuwa show off. Mtu ameoa 10 12 years, ametombana, amezaa, saa hii ndiye anatudanganya ati anafanya wedding. That was not a wedding. But congratulations for showing the world that we Luos, we can live big and huge and large.
Bana, mnataka kutuua, mnataka kufanya nini? Mnataka tuishi aje? Wajaluo, mnataka tuishi aje bana? Ni mtulie, sisi wote ni Wakenya, be your brother's keeper. Wacheni kufanya kama tunakaa ni kama sisi hatuishi Kenya bana. Tunaishi Kenya na nyinyi, lakini unafanya tunakaa ni kama sisi. Tulieni sasa, tulieni. Wacha sasa kwanza kukalm bana. Wacha kwanza boma zetu zisimame tena bana. Munazitingisha. Tunakaa ni kama watu ambao hawajielewi bana.
Wa Kikuyu, keep on focusing, keep on focusing. My brothers wa Kisii, keep on focusing. Mfocus hivyo hivyo vile mna focus. Waluhya, focus. Don't lose focus kwa sababu ya ile drama ya jana mliona ati the biggest wedding in the world, the biggest wedding sijui wapi, the biggest wedding. Focus. Focus. Endeleeni kufocus hivyo hivyo mna, don't lose track. Na wasichana wenu nao wasitamani chenye waliona jana. That is not life. Hiyo si maisha. Focus. Focus. Matajiri wanaolewa hapa na wengine wanaoa, na you will never hear billionaires. Billionaires wakifanya harusi hautawahi sikia. Mtoto wa Kalonzo hapa, former vice president, alifanya harusi hapa, hata tukujua mpaka former president Uhuru aliattend hiyo wedding, haikuwa kwa public. So guys, focus. Endeleeni kujijenga vile mnajijenga. Hizo drama mliona jana, chaneni hizo, don't follow those drama mliona, ama mtapotea njia. Focus. Nataka mfocus hivyo hivyo. Hizi kabila zingine don't, msitamani ile kitu mliona jana. Ile ni drama tu, hakuna kitu pale. Focus. Focus na maisha, endeleeni kukuwa entrepreneurs, endeleeni kujenga, endeleeni kufungua biashara kubwa. Focus. Focus. Mnaona vile Wakikuyu wamefocus na hii mambo ya Equity mpaka imepanda imekuwa top bank. Nyinyi focus. Focus hivyo hivyo. Brookside hapa inakuwa owned na Wakikuyu hapa, Brookside inakuwa owned na Mkikuyu. Focus. Focus. Wacheni hizi drama za jana mliona ati oh, sijui Joey, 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 sijui chopa sijui ngapi, drama tupu. Focus my brother, other brothers. Focus. Don't lose track.
Kwa cameras harusi ilikuwa poa. Kwa tuliwaonyesha kitu nyinyi mlitaka kuona, media ilikava kitu nyinyi mlitaka kuona, but kitu yenye vitu yenye familia la. Niko kwa boma ya one of the most prominent people, in fact kwa mtu mwenye alilea Prince Indah from zero to hero, and tuko na interview na yeye.
First of all, let me congratulate Janabi. Janabi, congratulations for ile haikuwa wedding, ile ilikuwa show off.
Mtu ameoa 10 12 years, ametombana, amezaa, saa hii ndiye anatudanganya ati anafanya wedding. That was not a wedding. But congratulations for showing the world that we Luos, we can live big and huge and large.
A few moments later.
Alafu Wajaluo wakavaa mablanketi ati wanakopi Nigerians. I was very angry. Unaona wamevaa layers, layers, layers ya mablanketi, layers, layers, kama wale nini, kama wale elders wa Wakikuyu. What was that again? Alafu bride ameshonewa kamisi ati wedding dress. Walala, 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 walala. Guys, semeni mimi I am jealous, but I am very disappointed. Who was the organizer of that wedding? Alafu mnajua kuna nyesha, kuna matope. Alafu munaenda munavaa open shoes ndani ya matope. Yawa. No. Hapo Wakikuyu wamechukua nambari ya wedding this time. I know Luos, we live large, we do things large, but that was an enlargement confusion of everything. An pok aneno wedding ma confused kama jani wedding. Macha ne en wedding ama ilikuwa ruracio. Alafu Janabi ameshonewa nguo ya padri na akapewa musalaba, rosari, ati Nigerian beads. Alafu akapewa kofia ya Abunuwasi. I'm very disappointed. Hey. Macha wedding ma Atieno. Na walianza tu vizuri na chopa. Sasa Oga Obinna alivaa zile nini? Oga Obinna amevaa jogging trouser. Ameenda nayo wedding. Na mnataka kutudanganya ati ni fashion. Ati Luos live large, ati we live large. Where? Ya Wajanabi ako na pesa lakini hapana. Kwanza wale walivaa vitu za blue blue ni afadhali, hata walishinda bride mwenyewe. Wale mademu walivaa blue blue. Wanaitwa nani? Wale walivaa light blue. They were more decent than the bride. Bride norwako kamis. Muliere katen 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 katen. Aito Janabi otwang'ne nanga padri. Padri wa Catholic. Ule anaenda kutangaza injili asubuhi. Aito akina Jalas walivaa mablanketi. Ati Nigerian. Alafu wakavaa Jalas orwako open shoes ma black. Aito onget ma blue. Aito kofia ma green. Hey, yawa. Wajaka mmetuangusha. Ati wedding of the what? Mumetuangusha. Nilikasirika. Ati wedding of the year. Macha wedding miluongo ni Pythagoras theorem. Confused. Ne. Guys. Whoever alishonea Janabi. Who was the dresser of that wedding? Bolo. Bolo condom koso bolo nga. Ne. The wedding was good. The wedding was good, but for me the wedding looked like a funeral.
There was no dress code. There was no dress code because once the public mixed up with the main agenda, it was confusion galore. Confusion reloaded. Guys, hapa tupatie Wakikuyu. Hata zile wedding za Chris wa TikTok. Anaitwangaje? MC Chris are better than what I saw yesterday. Museme mimi niko na jealousy. I'm saying the truth. I have never seen a horrible, horrible dresser of an occasion like that. Horrible. And mwenye alishona hizo vitu should be fired immediately. The wedding was nice, yes. But the person who shonad those things should be fired immediately. Ati fashion. Hata nini, hata Prince Indah angeenda tu Nigeria direct na nunue hizo manguo Nigeria direct na nunue beads Nigeria. Sasa bolo turned bolo red, bolo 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 ameshona mpaka musalaba ati beads, Nigerian beads. Mi nilikuwa nafikiri Prince Indah ni pastor wa ginene wa Catholic Church. Guys, gima berber, kitu mzuri ni mzuri, kitu mbaya ni mbaya. Na mimi maoni yangu ni the person mwenye alishona zile vitu should be fired immediately. Luos live large, yes, but that was a galore of confusion. The wedding was overrated mpaka ika lose meaning yake. That is how people get confused when they have a lot of money and they cannot plan with that money. And that is why I ended up with the TikTok money in 5-star hotels instead of keeping that money for a rainy day. That is how Luos get confused when they get money. I'm one of them. Instead, we ngane Janabi ange prioritize. Ange prioritize pesa neno odhi onyiew kata sude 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 odhi godo France. Janabi angeenda tu France na uto tudo twake. Pesa ne mailego. To kawa kawa suit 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 suit. Ma decent. It could have not ended up that way. And by the only decent person in that wedding was Ngane Orengo. Ajimi. That was the only dressed up guest kwa hiyo wedding yote. Ni what of Gladys. Wacheni kutaja hapa majina, mi sitaki kesi baadaye. Anyway, guys, that is my genuine ginene. That is my genuine analyzation of the whole thing. So tunaendelea na part 2. Dance floor, mashakura, kuna guest mwingine hapo. We have a permanent guest at every occasion in Kenyan celebrations. Kuna kamama kengine anakuanga frontline everywhere, iwe ni funeral, iwe ni mtu amefiwa, iwe ni mtu anafanywa, iwe ni nini. We are coming back second part. Wacheni nifike nyumbani ni change manguo. Second part. Yawa. Hey, yani mko na maceleb wana present everything and anything on Kenyan scenes. Hey.
Yani mtu you are too available. Ama hiyo ndio kusema ati you are too idle. Eh? Too available koso ni too idling. Narudi part 2. That was part 1.
So over the weekend there is this wedding that happened pale Siaya. Ni Siaya ama Homa Bay. But kuna hii wedding ya mtu anaitwa this artist mwenye anaitwa Prince Indah, The Ohangla musician. Alikuwa anafanya pale harusi. And I've seen on social media watu wana criticize hiyo harusi yake, ati ile mavazi yenye watu walivaa, the dress code. Ati wo walivaa curtain, wo zilikuwa bed sheets, nini nini. I've seen people criticize it so much. Swali yangu tu kwenyu ni moja. Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Harusi ni yake. Kulikuwa na wedding committee. They sat down, they decided the theme and the dress code of what they are going to wear. They were in accordance with it, walikubaliana nayo. Wewe inakuwasha wapi? Number 2, kuna pesa ngapi wewe ulitoa kuchangia kwa hiyo harusi? Number 3, kuna pesa walikuomba, walikupatia proforma wachangishie ndio uanze kuambia venye watavaa? Hapana. So inakuwashia nini? It was a traditional wedding. Hata walikuwa inafaa wavae ngozi ya kondoo ama ngozi ya ng'ombe na waweke waist beads, zile waist beads, waweke hadi mabawa, wa dance dance, wafanye mambo yao. Wedding ni yao. Are they happy? Yes, they are. Are they okay? Yes, they are. Do they have peace doing it? Yes. Did they have the money to hold that wedding? Yes. Wewe uliwasaidia na nini? Isipokuwa kiherehere na wivu ndio ilikupeleka huko uende kuona, ndio ilifanya uende uanze ku live stream, uende kuangalia hizo vitu, kiherehere yako. Sasa unatoka huko unaanza kuambia watu ati wewe haikukuwa hivi, haikukuwa hivi. Inakuuma wapi? Mambo ya watu wawili venye wanaamua kufanya mambo yao inakuuma aje? Inakuhusu aje? Fanya harusi yako, ama post harusi ya sister yako, ama ya ndugu yako, ama ya mama yako, ama ya baba yako, tuione. Juu wewe ndio perfectionist. Wewe ndio unajua kushona manguo. Fanya yako, tuone hizo nguo zako. We learn from, tuone venye wewe unajua kuvalisha. Wewe ndio unajua kuvalisha watu, wewe ndio unaweza shonesha watu nguo vizuri. Fanya yako, tuone pia. Madam Organizer, Mr. Organizer, Mr. Event Planner, hakuna shilingi hata moja ulitoa. Hakuna mahali walikuomba uwasaidie. And you are there bashing them, sijui nini nini. It doesn't concern you. Mambo yao ni yao, waliamua. There was a committee, they were okay with it. Wale wenye wanasindikizanga bwana wanaitwanga aje? Hao brides sijui ni groom ama ni nini. They were okay with their dress code. They were happy. The bridesmaids, they were also okay. Na walikubali. Hawaja complain. Wewe una complain kama nani? Wachaneni na watu waishi maisha yao bwana. Imefika mahali mpaka mnaanza kwa ati haikuwa mzuri, sijui nini. Were they doing it for you? Si wewe kwanza ufanye harusi yako na huyo mpoa wako. Wengine wenyu mko saizi usiku mnajibaka. Unajifanya self service hapa, hata huna huyo mpoa, hauna huyo mpenzi, but mtu mwenye ameamua kutie knot na mtu wake traditional ashaanza kukuwasha. Shughulika kwanza na masaibu yako kwanza kabla uende unang'ang'ana na vitu zingine. Remove the log that is in your eye or the block that is in your eye before you see the peck in somebody's eye. Hey, chu, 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 nguo, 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 nguo yako harusi iko wapi? Nguo yako ya harusi pia iko wapi? Bride, hao watu wako wenye wamekusimamia harusi wako wapi? Show us. Post hapo kwa mtandao tuone huko. Nasumbua watu didi. Let people live their life. Are they happy? Are they peaceful? They are not living for you. Uko na life yako, deal nayo kwanza kabla uende kuangalia ile maisha ya mtu mwingine. Prince Indah sijui amefa. It was a traditional wedding. Hata wangekuja wamevaa matawi kama Adam and Eve kitambo pale the Garden of Eden, wangejifunga hata ile matawi ya ndizi. So long as they are happy, their happiness is what matters. What you think, what you have in your head It's none of their business. Fanya yako ama leta yako, ya sisters yako, ya kazini yako, ya uncle yako, ya auntie yako, ya baba yako, ya mama yako, ya brother yako, tuone venye unajua kuvalisha watu. Kujeni munipige. I know you will come attacking me in the comment section. Feel free to. Acheni watu waishi maisha yao, haikuhusu. It's none of your business. Hukualikwa, sikualikwa, sikuombwa kitu yoyote nichangie pale, hukuombwa, walifanya mambo yao. Hawajaleta proforma, hawajatengeneza grupu ya WhatsApp ya kuwachangia. Unaumwa na nini? Wacha wivu. Wacha wivu. Jealousy is the next stage ama the immediate stage before you become a witch. Hiyo ni uchawi. I know you will come for me. I know mutaanza kunitusi. But the thing is this. Utanitusi, ukishamaliza, ukojoe, ulale. Tuamuke tuone the other day. Si ndio? Utanitusi but hakuna mahali itakwama kwangu. No. Utanitusi, ukimaliza, ukojoe, ulale because that is the best you can do. Hakuna kitu ingine unaweza nifanyia. So feel free, ukitaka kunitusi wewe nitusi, but achaneni na maisha ya watu. That is not even a public, it was not even, see, tafuteni pesa ya serikali penye inaenda. The corruption that is happening in the country, those are the things that we should be thinking about. Lakini si wedding ya mtu. That was a private affair. Macho yako na kiherehere yako ndio ilikupeleka huko. Kutaka kutafuta content ya kupost. Kitaka unitusi, utakojoa, ukimaliza, ulale. That is the only thing you can do. Bye.
Prince Indah, sisi tumewahi sema wewe si prince. Tumewahi sema wewe si prince. Hatujawahi sema daddy. Mbona unaongezea watu pressure namna hiyo? Ni smarter kweli? Prince Indah, when the bar is too low. Hey, unafanya vitu kama hizo. Yaani niliona hiyo motorcade nikachoka akili. Niliona machopa nikachoka akili. Na hii economy ni madola zinarushwa kwa huyo msichana. When the bar was too low, Prince Indah decided to raise the bar. Yani mi nilikuwa nafikiria ni Nigerian movie. Nimewatch mpaka naweka pause na shindwa hii ni movie ama hii ni nini, kwa sababu mi nilizoea kuona vitu kama hizo kwa Nigerian movie. Hey, hapana. Sasa unafanya wanaume wanakaa gumegume tu. Prince Indah, yaani bibi yako amefanya wasichana wengine wakae tu skirt tupu. Jameni, ni smarter kweli? Prince Indah, sisi hatujawahi sema wewe si prince. Hiyo ilikuwa too much for me, was too much for us. Hiyo hapana. Sasa maneno ya wedding tumemaliza. Tumemaliza because hatutafanya comparison. Si smarter Prince Indah. Tumechoka akili. Tumechoka akili Prince Indah. Unaleta ugomvi kwa familia? Ah, si smarter Prince Indah. Sitaki kuoverthink.